Jambo mpenzi mtazamaji, asante sana kujumuika nasi. Hii ni awamu ya Bunge la Wenyeji, ili tukijadili masuala yanayoibuka hapa nchini Kenya kupitia masuala mengi sana yakiwemo mambo ya siasa na ukiangalia mustakabali wa taifa unaendelea namna gani. Leo hii tutajongea swala ambalo limekuwa likisheheni kwenye sekta mbalimbali na hasa pia sekta ya elimu. Mpenzi mtazamaji, tukiangazia swala hilo, wewe unahisi kana kwamba ni wakati bora kuweza kuondoa mafunzo ama elimu ya bure? Hata tukiangazia hayo, bila shaka tutaweza kuingia moja kwa moja katika ulingo wa siasa ili kujadili swala la maongezi ya wanasiasa hapa nchini Kenya. Je, yanalemaza shughuli na mambo yanaendelea hapa nchini Kenya au la? Tukiangazia hayo, bila shaka kuna party ya ODM na UDA ambazo zinashikilia hapa taifa. Bila shaka tukiangazia hayo, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna anasema sana, lakini akisema sana inaonekana kwamba anaendelea kushikiliana tu na serikali. Ili kuweza kupata hali halisi na msingi thabiti wa mambo kama haya yanayoibuka itakuwa namna gani? Vile vile pia mpenzi mtazamaji, usisahau kwamba baadhi ya shughuli za serikali zinaendelea kuvurugwa. Wanasiasa wa upinzani na wanasiasa wa serikali wanapokuja jukwani na kusema mambo fulani yanaonekana kutoingiliana ama kuendana sawia na wananchi. Hali kadhalika itakuwa namna gani? Vile vile kando na hayo, tutakuwa tunaangazia swala la uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Iwapo kuna yale ambayo ungependa kuyasikiza kwenye Bunge la Wenyeji, mpenzi mtazamaji, tuma ujumbe mfupi kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube. Tumia hashtag Bunge la Wenyeji. Jina langu ni Moses Okech, mwelekezi wangu ni Hamida, na tunaanza gumzo la siku ya leo. Tafadhali tujitambulishe.
Kwa majina naitwa Kelvin Muli. Mimi ni mwanzilishi na pia katibu mkuu wa shirika linaloitwa African Network for Climate Action, ambalo ni shirika la Kiafrika ambalo linahusiana sana sana na vijana katika masuala mbalimbali kama vile tabia nchi ambayo ni climate change, pia mambo na gender, youth affairs, children na pia mambo na policy na governance.
Kabisa.
Na ni shirika ambalo pia linafanya kazi sana sana kwa na vijana ili kuweza kuwawezesha and empowering them, especially to be very proactive in the day-to-day running of the, you know, in the affairs of the country, such as policy and governance.
Amazing.
And we are doing a very great step, and our youth are really doing good.
Kabisa. Na kwa sababu umetaja kuhusiana na vijana, natumai pia kwenye mazungumzo haya tutapata nafasi ya kujua nafasi ya vijana kwenye masuala yanayoibuka hasa mambo ya siasa, sivyo? Asante sana kiongozi, it's nice to see you.
My name is Hamisi Auma. Mimi ni mwanasiasa natoka Mathare constituency na nina maono ya kwamba ifikapo mwaka wa 2027 nitakuwa nagombea kiti cha Mabatini Ward. Yes, kama diwani.
Kabisa. Unatumai kuwa diwani ambaye atawajibika na atafanya kazi nzuri.
Bila shaka, bila shaka nimeshirikiana na vijana mbalimbali na hata wamama katika sekta mbalimbali ili tuweze kuinua uchumi ya kila mmoja.
Amazing.
Hatuwezi kuwa tunainuka peke yetu na tunaacha wengine chini. Lazima tusonge juu pamoja.
Hebu tuanze na hili swali ya kwamba wewe unataka kuwa kiongozi na vile vile pia wananchi wataweza kukuamini na kuweza kusema kwamba wewe ndio kiongozi wao ambaye atawapeleka kutoka kwenye sehemu za utawala mbaya na pia kuweza kufanikisha matakwa yao kwa njia moja au nyingine. Ni nini ambacho unahisi kwamba utafanya tofauti kulingana na yale ambayo yanafanywa na diwani wa sasa?
Okay, kuna mambo kadha wa kadha ambayo diwani wa sasa anafanya ambapo mimi kwa upande wangu naweza sema ya kwamba inarudisha maendeleo pia nyuma. Kwa sababu kuna miradi mbalimbali ambayo zimeanza katika mtaa pale Mabatini Ward. Unapata kuna dispensary ambayo ilikuwa imeanzishwa na mtangulizi wake. Hiyo ni karibu miaka 15 iliyopita. Hiyo dispensary bado iko pale, haijaanza chochote. It's just a ghost project iko pale. Na so vitu kama hizo unapopata kwamba diwani mwingine anapoingia unawacha the past project zile zilikuwa zimetimizwa, wewe unaanza yako mpya. Then sasa unaanza yako mpya na pale tayari watu pesa ya wananchi ambao ni ushuru tayari imetumika. Una expect nini kuhusiana na accountability level?
Instead of finishing the past one, then you come for the new one.
Kabisa.
Wewe unawacha ile, unaanza yako mpya, na yako mpya pia ukianza ukamilishi.
Nafikiri alipokuwa anagombea kiti hichi na vile vile pia kuweza kutafuta nafasi ya uongozi, alisema sawia na atawajibikia wananchi. Vile vile unahisi kana kwamba ukiingia ofisini hautaweza pia kuteleza na kushughulikia mambo mengine yasiyomfaa mwananchi?
I think kitu ya maana ni ya kwanza tuanze moja tukisonga kwa hatua ya pili. Zile zote ambazo zimehang loose hazijamalizwa, tumalize hizo kwanza.
Okay.
Kwa sababu hakuna haja project zibaki zina hang nusu nusu, quarter quarter, na ilali wewe unaanza yako pia ile labda ile pesa itatosha. Let's say labda uko na kitu kama umepewa kitu kama 1 million ya kufanya a certain project. Na unaona vizuri ile ingine labda ibakishe kama 200,000 ikamilike. So what's the best thing to do? So maliza ile kwanza. Isaidie wananchi wakisonga mbele. Hii yako angalau unaweza patia the next budget ambao unajua itatoshea hiyo kazi mpaka ikamilike.
Kabisa. Ni mambo kama gani unataka kuwafanyia wananchi?
Yes. Kuzidi kupanua barabara zetu za mitaani pale chochoroni, kwa sababu unapata ya kwamba in most cases in formal sector janga la moto ni hatari kubwa sana. Unapata sanitation part of it pia ni mbaya. Ijapokuwa hiyo kwa upande yangu siwezi laumu wanasiasa sana, because mtu ule anakujengea nyumba inafaa pia kuwekee choo.
Okay.
Yes, so kuna vitu zingine tu is just about the agreement with the landlords and the community at large to make it a success.
Alright. Sawa sawa. Vijana kwenye ulingo wa siasa wanaingia moja kwa moja hasa, natumai wewe ni kijana, sivyo? Ama ni kijana
Kijana mzee.
kijana mzee? Sawa sawa.
Yes.
Ukiangalia jinsi vijana wanavyojitokeza kwenye masuala ya siasa na vile vile pia viongozi wanasema kwamba wajihusishe kwa namna moja au nyingine, angalau shughuli za siasa za vijana zipate kuendelea. Mpigo wako ni upi hasa kwa vijana ambao wanajitokeza kwenye mambo ya siasa na kutafuta nafasi pia za uongozi?
This is what I will say.
Alright.
We have the numbers. If you look, even statistically, youths constitute more than 70% of even the Kenyan population, which means we have the numbers to make it happen. And the good thing is the youths are coming up, they're taking up the spaces, and they've already expressed the interest of taking leadership. Like my friend here, expressing the interest of becoming the MCA. That's a huge step. And what we need is to believe in his manifesto. So let him tell us what he's going to do, how different is it going to do as compared to the predecessors and the previous regimes, and not just words of mouth. So once he gives us a viable manifesto, then we as youths have the potential to back him up and give him that leadership, because we have the numbers.
Indeed.
And we have very potential youths. And this time we want to remove all the regime that has been in place for the past 20, 40, even 60 years, and have not been doing anything tangible to convince us that we still need to give them the leadership. And I'm happy, like my friend has said, he has the potential, he has the dream, he has the vision, and that is what we want.
So siri ni numbers.
Sit in the numbers.
But pia siri ni numbers wakati ambapo tunazungumzia kuhusiana na mustakabali wa kuweza kuelimisha ama kuwafahamisha vijana waweze kujitosa kwenye ulingo wa siasa, inakuwa vigumu sana, maanake wamekwisha potoshwa na viongozi ambao wapo mbioni sasa, na inakuwa vigumu sana kuweza angalau kuwa asuta waweze kuingia kwenye siasa. Unahisi kwamba ukiingia kwa siasa unaenda unapotelea mbali,
That has been the narrative they sell us each and every day, and that's to make us fear to get into the politics and fear to get into the leadership. And what I can say is that we're not buying the fear. They have the tendency of selling us fear. Wanatuuzia uoga. Kutuambia sijui mkiingia ndani kwa serikali ama kwa siasa mambo itaenda vizuri.
lakini kuna hofu kweli.
Hofu iko kwa sababu there's nothing good comes easy. You have to fight. You have to fight for the space. You have to fight for that opportunity. And we are willing to take that risk.
Indeed.
Exactly.
Juzi tu hapa Mwagodi mwanaharakati aliweza kupatikana after long days of going missing. Sijui na nafikiri pia hiyo ndio swala ambalo linaibuka sasa, wakati ambapo wengi wamejitokeza kama vijana wanataka kuwa kipaumbele kuweza kutetea haki fulani, alafu wale ambao wana nafasi za juu Wanashughulikia maisha yao kwa njia moja au nyingine. That is, I think that is what the youth are fearing as well.
Exactly. Unajua ile tactics wanajaribu kutufanyia ni kutuuzia uoga ili tusiweze Wanatuuzia uoga ati kwa sababu huyu akitaka kusimama MCA wanajaribu kumkujia na njia, unajua hizi this monkey, small, small monkey business, ili usiweze kusimama hicho kiti.
Lakini wamewauzia already.
Na ile kitu ambayo mimi naomba vijana ni tuendelee kuwa ngumu, tuendelee kuwa ngangari kabisa, kwa sababu ile kitu hii regime inaogopa ni accountability.
Indeed.
Wakati wewe kama upcoming aspirant ama sisi kama vijana, wakati tunaitisha accountability kutoka kwa serikali, hiyo ndio kitu ambao wanaogopa. Na wakiona kama wewe ni mtu mchangamavu, unaonekana uko na sera mzuri, wanajaribu sasa kupinga kwa njia moja ama nyingine na kujaribu kukudhalilisha ili usiweze kuendelea na hiyo ndoto yako ya kuwa mwanasiasa.
Alright. Kiongozi, natumai utaweza kutupatia mpigo wako wa manifesto ambazo ulizo nazo kuhusiana na uongozi wako, lakini hapo awali tulikuwa na viongozi ama vijana kama Morara Kebaso na Makaure ambao walijitokeza sana, lakini mbeleni ikaonekana ni kana kwamba wamemezwa na serikali. Unahisi kwamba ile hofu yenyewe inaweza ongezeka na pia tunajali sana mifuko yetu?
I think kitu ya kwanza is not about hofu kuongezeka.
Ishaongezeka.
Kitu ya maana ni sisi kama vijana lazima tujitokeze ya kwamba hizi vitu tunaweza fanya pia sisi. Because take for example, wewe unaambiwa kwamba katika hili kazi ukiitaka lazima ukuwe na experience ya miaka fulani.
Okay.
Now wewe ule unataka kuwa labda let's say MCA. Kuna place yoyote ile unaenda to get that experience from? Si lazima uingie kwa uwanja. Na vijana ni lazima waamue that we have the numbers. Yesteryears unapata kwamba vijana walikuwa somehow reluctant in issues to do with politics. Walikuwa wanaona kwamba politics ina wenyewe. Lakini politics the moment unasema iko na wenyewe, inamaanisha we mtu mzuri umekaa pale kupiga kura uendi kupiga, una expect kiongozi bora chaguliwe, atachaguliwa na nani? Lazima wewe mwenyewe uchukue kama jukumu lako, because any wrong mistake unabaki pale nyumbani, hatuendi kupiga kura kuchagua mtu bora unaona anaweza fanya kitu ya maana, inamaanisha kwamba umepatia ule mbaya chance ya kutawala. And these politicians wale wamekuwa kwa that terrain for a very long period, kuna tendency wako nayo. Wata make sure ya kwamba they will divide you so that they will keep on ruling you. Whereas at the end of the day kila kitu inawekwa kwa policy paper. Ikishawekwa kwa policy paper inawekwa wapi? Kwa cabinet.
Indeed.
Kwa cabinet, who will implement it? The same politicians who cheated you all the nini, all the way.
Of course.
Haiwezekani.
Kabisa.
Lazima sisi tuingie hapo.
Alright. Uchaguzi wa mwaka 2027 unakaribia na ningependa pia kwa mpigo wa watu wa Mabatini waweze kuelewa manifesto yako, ndiposa siku moja watasema kura yangu lazima iende kwa kiongozi hapa. Manifesto yako ya kwanza umesema kwamba utashughulikia barabara za vichochoro, sivyo?
Yes.
Yule kiongozi ambaye yupo sasa kwenye ofisi, viongozi kama nyinyi wanaweza shirikiana namna gani angalau kuweza kukuza maeneo kama hayo ambayo hayajapata maendeleo?
Unajua, ijulikane kwamba mtu yoyote ako in leadership ata make sure ule mwingine ako pale chini anataka kuchipuka. You don't show up at all at all.
Okay.
And that's why to cooperate with those people is very difficult. Wanazima ndoto yako before hata uone ile mwangaza. So the only thing is just to organize yourself properly. Kama mimi mwenyewe niingie pale kwa uwanja niongee na vijana, kama is issue about youth empowerment, kama ni hizo vilabu za mtaa tusaidiane, kama ni hizo informal schools tusaidiane, wale ambao tunaweza secure sponsorships to them, well and good, so that at least at the end of the day kuna kitu inaonekana inafanyika.
Ngoje siku yako.
Lakini bila hiyo, wale wamekuwa pale kwa sasa hivi au wataendelea kufanya same same things, same design, and then you expect a different result.
Alright.
Iwezi patikana.
Taa yako imezimwa? Taa yako kufikia sasa imezimwa.
Ya siasa? Taa yangu ya siasa hapana.
Hawajaizima.
Hawajaizima.
Okay.
So tunang'ang'ana nao.
Mnang'ang'ana nao. Sawa sawa. Mbona ulikuwa unaangalia shati yako
Nashindwa taa yangu imezima, ni mic.
Halikadhalika. Haina wasiwasi. So ukiangalia kwenye ulingo wa siasa kuna baadhi ya engagement ambazo zimevurugwa na wale ambao wanazivuruga sana sana wanaonekana ni vijana.
Yes.
Vijana kando na ile hamasa ambayo imefanywa kuweza kufanya maandamano, hamasa ya kuweza kujitosa kwenye uongozini, bado tunaona vijana wanajitokeza kuweza kuvuruga some of the political engagements. Wewe kwa sehemu yako unahisi ni nini ambayo inachangia sana mvuto kamili wa vijana kuweza kuingia katika kuvuruga mahusiano ya wanasiasa na wananchi? Na vile vile pia tukiangazia hayo, ni jinsi gani ambazo tunaweza wasaidia vijana angalau kuwaelimisha kuhusiana na vurugu kama hizi. Umeona kwamba muungano wa UDA ndio imepata pia kupigwa vita sana na hawa vijana, itakuwa namna gani?
I would say the reason why we seeing this unrestfulness and the youth disrupting government functions is because of the disconnect. When there's disconnect between the government and the people, you get such actions. And these are symptoms. Easy, these are symptoms. Eh?
Okay.
And if they're not treated in advance and advanced to the disease, it's very dangerous. Because you find the government, when it came to place, it promised a lot of job opportunities, promised a lot of infrastructure development, made a lot of very ambiguous promises.
Okay.
But when the government came into power, everything seems like a dream. How do you, we don't, we agree affordable housing is a very good project, but how do you convince a young man with a degree, with a master's maybe in medicine, unamwambia ati affordable housing itampatia kazi na amefanya master's degree, unamtaka aende kwa mjengo namna gani? It can never be. And that kind of disconnect between the government priorities and the people's priority, that is a major concern. The good thing is that there's still time to redeem that. If the government can come, talk to the youths, address the challenges that the youths are facing. Number one, unemployment. The government promised a million jobs per year. Right now, nothing like that. The government promised affordable education. Right now, the other day we saw the CS for Treasury saying there's no fund to support education, actually reducing the capacitation of the free education in Kenya. And most of us, if not a lot of people, benefited from that free education because a lot of people cannot afford the high cost of education at the moment. Alafu sasa unataka kuambia tena wajilipie. Sasa unaona sasa hiyo mvurugano, yani serikali kutotimiza ahadi zile zilitoa wakati wa campaign na pia kukataa kusikiza wananchi, losing that ground touch with the people has really fueled this conflict, and it's going to even become very messy, especially as we approach 2027.
Okay. Lakini Bwana Muli, unasema kwamba tuweze kuwa na mazungumzo na ni kana kwamba kufikia sasa mazungumzo hayafanyi kazi. Wananchi hawataki dialogue at any cost because impact ya dialogue haionekani hata kidogo. Yes, we are having this conversation. Earlier on we had the Twitter conversation, lakini baadaye hatuna alignment ya hizi conversations. Kwa hivyo tutakuwa tunatumia muda mwingi kwa mazungumzo, yet hakuna mazuri yake.
The reason we have those challenges because the approach the government is using is very wrong. If I want to talk to you about issues you have, I don't use your enemy. And I'll give an example. When we had the Gen Z's unrest, all those demonstrations, the government had an opportunity to go and listen to the people on the ground. But what did it do? Walishikana na upinzani, which sasa hata ilichangia zaidi vurugu kwa vijana na pia kwa wananchi, kwa sababu tuliona ni betrayal.
Okay.
And for the longest time what the president could have done and the government ni sana sana hata si mambo na dialogue, ni kutimiza ahadi ambazo serikali iliahidi wananchi.
Okay.
Ikitimiza hizo ahadi, utapata hii maneno yote itaisha. Akiingia kwa serikali alikuwa anasema mambo na taxes, atapunguza taxes, atapunguza madeni.
That.
Lakini wakati serikali imeingia katika uongozi, what happened? Taxes ziliongezeka, madeni iliongezeka, na hizi deni ambazo anachukua ama serikali inachukua, hatuoni kazi ambayo inafanya kwa ground. Na hii sasa ndio inafanya hata mwananchi anasikia uchungu zaidi, kwa sababu kama unachukua madeni na hatuoni kazi ambayo utafanya, barabara haujatengeneza, mashule haujatengeneza, hospitali ndio hiyo, SHA haifanyi kazi, watu wanaumia. Niambia wananchi watakataa kukasirika kivipi? So the best thing is the government to keep the promises that it's made to the people, and that's the easiest way. Hata hitaji kwenda kitangaza. Let the people get the services they expected. Let me walk into the hospital today in the morning or later in the afternoon, nipate matibabu, nipate dawa, nitaenda na nitasema serikali inafanya kazi. Lakini kama sipati hizo, those services the government promised, then personally I'll be agitated towards the government na sitafurahia. Yeah.
Of course. Changamoto zipi ambazo zinazuia sisi tuweze kufika hadi sehemu hiyo ya uwajibikaji ulio bora, kazi nzuri iliyo bora, serikali ipo mbioni kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea laini. Unajua wewe ni kiongozi na umeona mambo kama haya yakiibuka kila mara na kila wakati. Ni changamoto ipi ambayo inazuia serikali kuweza kutimiza ahadi alizozisema Muli hapa, na vile vile pia kuweza kufika kwa ile nafasi ya kusema kwamba yes, the government is really working?
Okay, kusema ya kwamba serikali inafanya kazi ndio tunaweza sema kwa paper issues wako sawa. Hiyo imeandikwa tu kwa makaratasi na kuwekwa kwa cabinet iko sawa kabisa. Lakini implementation of it ndio mbaya. Take for example, ukiangalia issue ya free primary education and secondary. Unapata the government saa hii CS Bwana John Mbadi anasema kwamba hakuna pesa.
Okay.
Lakini ukienda kwa rais mwenyewe anasema kuna pesa. Now sasa we ebu jiulize, ni nani kati yao wawili anasema ukweli? Because treasurer ndio anajua hesabu yote ambayo imekuwa allocated kwa each and every cabinet. Lakini hapa sasa ile rais anakuja akisema ya kwamba the free primary education is active. Then wewe sasa anza kujiuliza, hiyo pesa ya free primary education inatoka wapi? Hiyo pesa bila shaka ni ushuru ya wananchi.
Okay.
Na kama ni ushuru ya wananchi, kwa njia moja ama ingine naweza sema tena ya kwamba hiyo pesa haitumiki vizuri vile inafaa. Mimi nikilipa ile ushuru na mtoto wangu hajapata nafasi ya kwenda kwa that public school, because free primary education is only for the public schools alone.
Kabisa. Nafikiri tutakuja kwa elimu ya bure kwenye awamu ya pili, lakini changamoto hasa ya serikali kutowajibika ni ipi?
It is Naweza sema pia watu wale wamewekwa kwa hizo nyadhifa mbalimbali hawajui kitu wanafanya pale. Wako very disconnected with the people and that is why they are just doing their own things. Na ndio unapata kijana mara mingi tunapotumika na wanasiasa, it's just about divide and rule. Anajua kwamba akichukua vijana kama 50 aweze kutembea nao, na tumekuwa tukiona sana hata kwa hizi vitu zimekuwa zikihappen nchini Kenya.
Okay.
Vijana wanajitokeza wakitaka hii finance bill iangushwe. Wabunge hawataki kuwasikia. But vijana wenyewe tena unapata kuna wengine wanatumika, wanakuja kuzua vurugu kwa wale ambao wanaandamana vitu zikuwe sawa. Kwa hivyo the moment vijana tuta realize na tukue well educated on the matters of hii uendeshaji wa nchi yetu, tutakuwa katika hali ambapo hatutatumika tena.
Okay. Tutakuwa katika hali tutatumika tena na kila mmoja atakuwa amepata mpigo na kipaumbele kuweza kutimiza matakwa ama malengo hapa nchini Kenya, na vile vile pia muungano wa serikali na wananchi utakuwa umelainishwa vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, tukirejea kwa awamu ya pili tutaganda tu na swala ambalo wengi wanalililia hadi sasa. Hapo awali ama hivi majuzi, Rais William Ruto alisema kwamba elimu ya bure ipo, na vile vile pia waziri wa masuala ya kifedha John Mbadi aliweza kutoa tu ripoti ya kwamba there is no capitation and of course there is no free education ya primary na secondary. Itakuwa namna gani? Pia tukizamia swala la mpigo wa masuala ya siasa, hasa wakati ambapo Bwana Sifuna, seneta wa Nairobi, anasema sana, lakini anasema sana, inaonekana ni kana kwamba hicho ndicho anataka Wakenya wasikie, lakini on the other side it is what is aligned by the government and the government understands what the senator is saying. Itakuwa namna gani tukirejea awamu ya pili? Usiende mbali. Karibu tena. Wakati serikali inaonekana kutoambatana na jinsi wizara mbalimbali zinazofanya kazi, tunaingia moja kwa moja kwa swala la elimu ya bure, mpenzi mtazamaji. Wakati ambapo Rais William Ruto anaonekana kuweza kusema kwamba elimu ya bure ipo, lakini wizara inayosaidia masuala ya kifedha inasema kwamba hamna uwiano kuhusiana na uwezekano wa elimu ya bure hapa nchini Kenya. Maana yake inahitajika, fedha hiyo inahitajika na kufanya mambo kadhaa ama mbalimbali hapa nchini Kenya. Hapo awali pia tulikuwa na gumzo la funding model ya vyuo vikuu na iliweza pia kuleta changamoto sana hasa kwenye sekta ya elimu. Tusisahau kwamba kuna changamoto nyingi zaidi ambazo zinakumba wizara mbalimbali kwenye taifa, lakini suala hili la elimu ni suala ambalo linapaswa kuchukuliwa hatua mara moja, angalau tuweze kulainisha mambo fulani ama mbili tatu kwenye ulingo wa elimu. Tusisahau pia kulikuwa na gumzo ya mustakabali wa transition from 844 to CBC, bado iliweza kuleta na kuibua changamoto halisi, na sijui kana kwamba hali ya elimu itaweza kusaidika namna gani ama kulainishwa namna gani. Wewe umekuwa kwenye kikao cha kuweza kugundua kwamba nyinyi mlikuwa wale watu ambao walifaidika sana na elimu ya bure. Wakati ambapo tunazungumzia changamoto hizi ambazo zinaletwa sasa kwenye, wanataka Wakenya waweze kuwa wapumbavu sana ama namna gani? Maanake watu wengi wataanza kuchorea masomo, na wakichorea masomo it means a bigger population or a larger population hapa nchini Kenya itakosa nafasi ya kuweza kuelimika. Ikumbuke kwamba bado kuna story ya competence based curriculum which pia bado hatujailainisha vizuri na bado kuna changamoto. Ukiangalia story ya free primary education na secondary, unahisi namna gani wakati ambapo serikali inakuwa involved kusema kwamba hamna story hii?
I think it's a very big joke by the government. And it's a strategy. If you look at what the government is doing, it's testing the waters. That's why you see John Mbadi coming kusema hakuna pesa. Then all of a sudden the president comes again, says there's money.
Hawakuongea. Hawakuongea.
Inaonekana yani ni mchezo wa paka na panya hapa na pale, and it's very sad because one thing the government needs to do, access to education is a constitutional right. When you look at even in the Constitution Article 53(1)(f), it clearly states access to education should be made available to all Kenyans. If you look at section 43(1)(d) again, it gives access to education to children, free basic education. It's supposed to be made free to children. And when we're having this conversation of, actually right now we're not supposed to be having this conversation of, sijui itakuwaje mara, education right now should be Kenya being central in terms of governance and all that.
Ati itakuwaje? Indeed.
Tunafaa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa kila mwananchi anapata elimu ya bure, kwa sababu wakati tunaanza kusema hakuna pesa ya kuwezesha elimu ya bure, tunajaribu kurudisha nchi nyuma, and that's a very retrogressive approach by the government, because you want to reduce accountability, because if people are not learned, kama hujasoma hauwezi, you cannot make the government to be accountable.
Makes sense.
So trying to also remove free education is to ensure very small number of people atakuwa na akili.
Tuko na akili.
Kwa hivyo serikali haitakuwa inaweza kuulizwa maswali ambayo tunauliza sahii. Alafu ukiangalia kama saa hii vijana wengi tunauliza serikali maswali ngumu ambayo serikali haikuwa inatarajia.
Swali ngumu.
Sasa ikikuja mambo kama for example finance bill, Wakenya wanaenda wanasoma finance bill, wanaelewa, wanamuuliza maswali.
Unaelewa
Sasa wakati unatoa elimu ya bure ni kujaribu kuzuia Wakenya kutosoma ili hawataweza kukuuliza maswali ngumu ya kuwajibika.
kabisa.
Yeah.
Japokuwa anasema vijana ndio viongozi wa kesho, na hali kadhalika masuala ambayo yanazungumzia Muli inaonekana kana kwamba itachangia sana sana watu wengi kutopata nafasi za uongozi, maanake tutarudi kwa critical thinking. Huyu kiongozi anaweza fikiria, anaweza jadili kwenye bodi na atoe point inayo make sense. So what will be your take on the next generation as far as now leadership is concerned, kuhusiana na taswira tu kamili ya kuweza ku make sure that viongozi ambao wataingia kwa nafasi za kesho watakuwa viongozi ambao wameelimika na wana ujuzi na wana uwezo wa kutoa semi zao?
Nikiingia katika hiyo mjadala ya free primary education and secondary, mi kwa upande yangu is a big fallacy. Because unapata kwanza ukiangalia those government ikisema free education is for public schools alone. Now what about the private informal schools? Inamaanisha kwamba hata hiyo vizazi zinakuja hapo mbele hazitakuwa well equipped na hiyo masomo wanasema ni ya bure.
Okay.
Because take for example, in a classroom whereby there are 8 kids na mwalimu ni mmoja. Ukienda kitu kama hizi formal schools za wadosi, unapata classroom iko na wanafunzi 20. Do you want to tell me that hao watu watakuwa na same knowledge of what is being taught? Unapata hapa mwalimu mmoja is to 80, pale mmoja is to 20. So at the end of the day, sisi from ghetto na those places tutakuwa tuna churn out watu wale hawana elimu ya kutosha, au bora tu waliachieve kupata certificates.
Okay.
Na hiyo certificate bila ile skill sasa we mwenyewe umeacquire from those institutions nditakuwa ina matter. Nakumbuka kuna enzi zile unapata ya kwamba kuna interviews zile ukienda, kuna degrees zile ukitoa from a certain institutions zilikuwa recognized a lot. Hizi zingine zote zinawekwa kando. But still the government iko just reluctant, haitaki ku make sure that that level of education is at least at one par with across the country. So in future unapata kwamba still sisi watu waliotoka kwa informal settlements tutakuwa bado servants of these people. Because tayari wamekuwa well enlightened. So unapata watoto wadosi kitu kama 3-4 years au wanacheza na kompyuta. Ghetto mtu ako na miaka 30 ya juu stories za kompyuta anasikianga tu. So hizo vitu lazima hizo vitu barriers tuweze kueliminate mapema. Na kuzile eliminate ya kwamba sisi kama viongozi tunataka kuingia pale, lazima tu come up with those initiatives. Kama ni hizo macomputers, kama ni those informal schools, tuhakikishe ya kwamba quality education, kama ni issues to do with the textbooks, are those textbooks across those schools? Unapata textbook moja watoto wanashare sijui watoto wanne. Ukienda huku kwingine textbook moja one kid. Alafu homework ule ameenda na textbook leo, huyu mwingine amebaki peke yake bila textbook. Then you want to tell me few years to come still mtakuwa mna reason the same? Haitakuwa.
Indeed.
So lazima sisi wenyewe kama viongozi to make sure that hizo vitu zile zinapitishwa pale bungeni ama katika county assemblies zinakuwa fully implemented pale chini. Without that, those accountability checks, we are doomed to fail.
All right. You've said doomed to fail twice.
Yes.
Enyewe, I believe that of course your prophecy is works, you know? At least to try as much as possible ku align sahi ndio mbele ikuwe sawa, sivyo?
Exactly. Exactly. Yes.
Amazing. So wakati ambapo tunazungumzia semi za wanasiasa ambazo zinaonekana kana kwamba zinapotosha wananchi kidogo na pia zinaonyesha fikra ya wanasiasa wakizungumza pale jukwani, wakienda kupiga sera zao. Kuna masuala ambayo wanasiasa wanasema na inaonekana ni kana kwamba wao wako tu pale kwa sababu ya nafasi zao na mifuko yao na engagement tu zao. Hivi majuzi tumeshuhudia kwamba baadhi ya viongozi wanatumia semi za uchochezi, semi za ukabila na wakati mwingine semi ambazo si kana kwamba zinasaidia hata wananchi kidogo. Ni semi ambazo zinaonekana kana kwamba zinauiana tu na mambo ya serikali. Na vile vile pia ukichangia hilo swala, tumekuwa pia na history ya seneta wa Nairobi ambapo masuala ambayo anazungumzia, anayoyasema Yanaonekana kuweza kuisaidia sana serikali rather than kuonekana kwamba wananchi wanapaswa kuambatana nayo. Ni masuala ambayo Sifuna anayasema ili yaweze kusikika tu kwenye masikio ya wananchi, lakini kwenye bodi ya muungano wa chama cha ODM yanasuta vizuri. Viongozi kama hawa wanapozungumza haya mambo mbele ya jukwaa, mbele ya wananchi, na sisi tunasikia na tunasema kwamba yule ndio kiongozi ambaye anajali matakwa yetu, lakini kando na hayo hata chembe hajali matakwa ya wananchi.
It's very unfortunate that even in 2025 we are having leaders, very retrogressive leaders who, they don't concern about the welfare of the people, even put them in those positions. Na ni masikitiko makubwa sana kwa sababu hao wanasiasa ambao tumewapatia majukumu ya kutuongoza hawatujali. Wakifika pale, it's all about their personal interest. And that's very sad because they forget what we sent them there to do. And even the utterance says that our leaders are putting out there, in very insightful speeches, matamshi ya kuchocheana. Na it's a strategy for the government of divide and rule, kama vile mwenzangu alizungumzia awali. Na ukiangalia mfumo wa wananchi kwa sasa hawataki hiyo maneno ya kugawanyishwa, sijui mambo na ukabila, sijui ni kabila hili na kabila hili. Wakenya wamekataa, na ndio maana unaona wanajaribu kwa jinsi vyovyote kugawanyisha wananchi, kusema hili kabila sijui ndio inafanya nini, hii kabila ingine inafanya nini, na sisi wote, nitasema sisi wote ni Wakenya na hiyo ndio jambo ambalo nafurahia kwa sababu Wakenya kwa sasa wamekataa maneno ya ukabila.
Kabisa. Na sisi wote ni Wakikuyu.
Wanasema mimi ni Mkenya, mimi si Mkikuyu, mimi si Mjaluo, mimi si Mkisii, mimi ni Mkenya.
Kabisa.
Na hilo na nashukuru Wakenya kwa sababu tukiendelea namna hivyo, ikikaribia 2027 hao watu tutawapeleka wote nyumbani. Nikizungumzia tena kuhusu jambo la Edwin Sifuna, what he's doing, Edwin is positioning himself as a future political kingpin.
Amazing.
So that's why you see he's very vocal. Sometimes he doesn't have to, his utterances doesn't have to align to the people's, to the common mwananchi. He's trying to appease his masters and like his political leaders, kwa sababu anataka kujiposition. And what he's doing, that's why sahi ukipata katika kiwango cha maseneta kama sasa, hakuna seneta ambao ako very vocal kama Edwin Sifuna. So what he's doing is becoming vocal to be able to align to the future political kingmanship, ili aweze kujionyesha yeye ni mbabe
Bado kwenye ulingo wa siasa.
kwenye ulingo wa siasa. Na utapata na pia ni strategy ya kuweza kuweka chama cha ODM katika ulengo ulio juu, kwa sababu ukiangalia hizi chama UDA, hata sasa ukiuliza watu Secretary General wa chama cha UDA hawezi kuambia.
Amazing.
Ukiuliza Secretary General wa chama cha Wiper huwezi jua, lakini kwa ODM Edwin Sifuna anafanya kazi mzuri katika kulingana na matakwa ya chama cha ODM. He's doing very well according to the strategies and the policies of ODM, because that's what a Secretary General should be doing. But what is missing is missing the touch of the common man on the ground. Kwa sababu anapoongea azungumzi kututetea sisi, anaongea kutetea chama na pia wakubwa wake, na hiyo ndio ambayo wananchi wanapata shida kubwa na Edwin Sifuna.
Alright. Kabisa. Na vile vile pia kwa mpigo wa sawia, hivi majuzi pia tumeona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alipokea pia kichapo na majenzi wa Marekani vile vile, wakimwambia kwamba hatuhitaji. Semi zako ni nzuri, lakini wakati ambapo unasema masuala kuhusiana na ukabila, hapo ndipo hatutaambatana. Yes, we want a good leadership. Yes, we believe in good leadership. Lakini unapoingilia masuala ya ukabila, siasa za ukabila, mambo hayafanyiki vizuri. Tukiangazia swala hilo, wewe unahisi ni namna gani ambapo tunaweza kulainisha wakati ambapo mwanasiasa amekuja kwenye ulingo kuzungumza this story ya tribal leadership iweze kuondolewa kabisa kabisa, tukianzia sehemu za within from wadi hadi kufika kwenye kitengo cha juu cha serikali?
It will take time. It will take time because our politics is local. Na hiyo kila mtu ako na ethnicity group anatoka. So that's a fact number one. Na hata wale wengine ambao wanamsuta, my party leader, by the way, I'm from DCP party. So hata wenyewe kuna mali wame
Oh. Kwa hivyo alivyosema kwamba masuala ya ukabila, wewe ulichukulia namna gani?
In fact, there was a certain lady who was interjecting and asking those questions.
Many people.
Na I just single out that lady. Na alimalizia vizuri sana. Akamuuliza, kama wewe utatuambia about Murima, Mount Kenya, bla bla hizo zote. What about Coast? What about Nyanza? What about Rift Valley? Then akamaliza akisema ya kwamba baadaye tutafanyaje ndio tutume huyu one term nyumbani? That was the hapo ndio alimalizia. Inamaanisha kwamba hata yeye mwenyewe kitu ile tu anataka ni ya kwamba kila mmoja kuwe included in this conversation. And that's why even me, I'm from Nyanza, but I'm there. Na the moment ye anaongea, because alikimbia wa kwanza na kuform that party called DCP because he is from Murima, watu wakasema so Rigathi Gachagua anatenga watu fulani. Hakuna mtu Rigathi anatenga. Kila mmoja ako na uhuru wa kwenda kwa chama yeyote anataka, na kila mmoja ana uhuru wa kusimama mahali popote. That's why hata still saa hii kuna the likes of akina majority leader in parliament Kimani Ichung'wah, still very vocal on the other side. Lakini nikirudi pale nyuma kidogo kwa hii swali uliuliza mwenzangu about usemi wa Sifuna. Mi kwa mtazamo wangu nasema Sifuna ako 100% correct. Ukiangalia watu wale wanamkosoa, hakuna vile CS unaweza kosoa a certain political party. Wewe unatumikia Wakenya wote kwanza kwa shughuli ya kiserikali. Then ukiangalia mtu kama Sifuna, ye number one lazima make sure ya kwamba chama cha ODM imesimama imara. Na sisi pia kwa mtazamo wetu upande tuko tunaomba sana hata hiyo ODM i break away from that nini, that broad based government, because the moment ODM ita break away from the broad based government, inamaanisha His Excellency Ruto fully atakuwa a one term president with a capital letter. Yes.
Alright. One time.
Yeah.
Lakini umetaja mambo kuhusiana na kiongozi wa chama chenu DCP, wakati ambapo aliweza kupatana na mshike mshike za Gen Z kuhusiana na semi zake za ukabila na kumwondoa Rais William Ruto uongozini. Nyinyi kama baadhi ya watu ambao wako kwenye chama hicho mlihisi namna gani?
Ah, iko sawa kabisa. The moment wananchi wanakurushia maneno ama wanauliza maswali, it's upon you as a leader. Unajua, it's only a fool who doesn't change his mind. Na Rigathi, the moment aliulizwa hizo maswali na hata kujibu kwake uliyasikia, that is open enough to encompass everybody in the DCP.
Unahisi kana kwamba Rigathi Gachagua atapata nafasi ya uongozi wa rais nchini Kenya?
We still have a court battle ahead of us. So currently, he stands impeached, and anyone who is impeached cannot vie.
Tatizo.
So, but it's a court process that is still going on, and hopefully, I know atakuwa cleared. Now the moment atakuwa cleared, believe you me, kama si yeye, then atakuwa the kingmaker.
By when?
Yes.
So unamtakia kila laheri.
Kila la heri kabisa.
Sawa sawa. Vile vile uongozi wa viongozi mbalimbali hapa nchini Kenya, ikiwemo wale wanaogombea kiti cha urais na pia viti vingine ambavyo vina nafasi yake. Ningependa tuweze sasa kukaribia kukamilisha gumzo hili kuhusiana na the 2027 polls. At this particular point in time, what is the state of politics in the country as we head for the 2027 polls?
The state of politics at the moment as we head towards 2027, the main focus, actually, if you speak to majority of Kenyans, is to take this regime home, because they are frustrated, they're frustrated each and every Kenyan. So the major focus is Tunataka kupeleka wote nyumbani. You see, like the way Kenyans did in 2002. They voted the Moi regime out because they were very frustrated. They were very pissed off, and I foresee that's what's going to happen in 2027, because what else will this regime tell Kenyans that they want to do? Wataambia Wakenya nini? So naona 2027 itakuwa changamoto kubwa kwa hii serikali kuweza kushawishi wananchi kwa wanataka uongozi mwingine, kwa sababu hata kwa sasa yale majadiliano, zile ahadi ambazo zilitoa hawajaweza kukamilika kutimiza, na kwa hivyo 2027 itakuwa changamoto kubwa sana. Na the political atmosphere as we head to 2027 will be seeing more new faces coming up. No? Sasa tutakuwa na akina Maraga kama vile ameweza kujitokeza, akina Matiang'i ameweza kujitokeza, na sasa tukielekea 27 tutaona very new people coming up wanting to take up the space, including my friend here who wants to run for the MCA. Tutaona uso mpya mingi, na tunafurahia kwa sababu tunataka kupeleka hii regime yote nyumbani.
Alright.
Kwa sababu kama for the past, kwa sababu ukiangalia wanasiasa wengi wamekuwa katika siasa kwa miaka hata zaidi ya Moses Kuria ashakwenda nyumbani, na tunatarajia wengine pia waende nyumbani.
Moses Kuria alikwisha enda nyumbani.
Tumechoka nao kwa sababu tabia ni zile zile, uongo ni ule ule, tukiingia tutafanya, tutatenga, lakini hakuna kitu inafanyika.
Alright. Bwana Muli, kwa sababu ya muda na vile vile pia Bwana Hamisi, vile vile tukimaliza awamu hii ya bunge la wenyeji, ningependa sana upatie nafasi kwako Bwana Muli uweze kusema tu semi zako za mwisho, alafu tumkaribishe Mise pia aweze ku pambanulia awamu yake ya mwisho, vile vile tukimaliza kauli zetu za bunge la wenyeji sawia.
As we conclude, what I want to tell Kenyans is that the time for change is now, not tomorrow. We should not even be waiting for 2027. We should get them out of office even as early as now, because we need to get out the rot regime and put up now a new faces, people with ambition, people with vision, people with agenda.
Indeed.
Yes.
New political blood.
New political blood.
Mise, wewe ndio new political blood. Hautatucheza?
Kwa nini wacheze?
Okay.
Kitu naweza sema nikikamilisha ni ya kwamba Gen Zs outside there, votes zao zina matter a lot and they have to register as voters. Hakuna kitu ile wangina kuja rahisi. Na kwa saa hii siasa ya Kenya imechukua mkondo mpya ya kwamba kila mtu, I think a very huge percentage of these people wants this regime to go home. Na kama mnataka waende nyumbani, is just take up the vote, organize, mobilize. Hiyo siku ikifika, tuende tupige kura, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja ambaye hakuwa amewajibika kwa kazi yake hakuwa ameweza kwenda nyumbani. Ndio.
Alright, kauli nzuri asa Mise, asante sana kwa kuweza kutenga muda wako ili tupate kuangazia haya, na vile vile asante sana Muli kwa kutenga nafasi ili tuweze kuzungumzia haya. Nafikiri tumeangazia yale yote ambayo tulikuwa tumeelewana kuweza kuiangazia, na iwapo kuna mengi zaidi ambazo tungeweza kuzizungumzia, tutaweza kutenga muda mwingine tupate kuweka paruanja na wazi masuala yanayoibuka hapa nchini Kenya. Halikadhalika ninakutakia Mise all the best in your political endeavors, na vile vile pia ukiwazungumzia wananchi waambie kwamba tunatumai siku moja tutaweza ku engage in the better way possible. Nafikiri kwamba bunge hili in the next few days itaanza kwenda sasa kwenye nyanja mbalimbali na kwenye streets. Nafikiri pia tutaweza kuzungumza nawe tupate nafasi ya kuweza kushirikiana, angalau tusikie semi za Wakenya na tusikie semi zako kama mwaniaji wa kiti cha MCA pale Mabatini vile vile pia. Kiongozi, kuna vijana wengi ambao tungependa kusema nao. Ikiwa tutapata muda pia tutaweza kuja kwenye nyanja hizo tuzungumzie masuala ya vijana na youth empowerment as a whole, kwa usaidizi wako Bwana Muli, sivyo? Asante sana, ninawashukuru sana kuweza kutenga muda wako wewe mpenzi wa maonyesho ya wenyeji, na vile vile pia semi za wenyeji zinaambatana sawia na semi za serikali, lakini hali kadhalika itakapofika uchaguzi wa mwaka 2027 tunatumai.
Kwamba Wakenya wataweza kupata nafasi ya kumchagua aliye bora. If of course it's a new political blood, we of course assume that all of them that will be in those spaces wataweza kutimiza matakwa ya wenyeji. Nawashukuru sana pia mwenyeji wangu mkuu kwenye bunge hili ambaye ni katibu wa masuala ya uwekezaji anaitwa Hamida. Asante sana kwa kazi safi, umelipamba jukwaa hili la bunge la wenyeji. Asante sana Liz, asante sana Clara kwa kazi nzuri, na vile vile pia hatuwezi timiza haya kama hamna sauti. Asante sana Tergat. Tupatane wiki ijayo tukiangazia masuala mengine yanayomfaa mwenyeji. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Bunge la Wenyeji kwenye runinga ya Look Up TV. Tupatane kwenye maonyesho halikadhalika za awamu ya dijitali, that is on Facebook and YouTube, na pia sasa hivi TikTok yetu inavuma Look Up TV. See you then.